Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba kwa mara nyingine tena tumepata fursa ya kuweza kuzungumza pamoja, kutafakari kile ambacho Mungu anasema katika neno lake. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yamemlenga mwanafunzi wa Kristo ili kumjengea uwezo na kumpatia maarifa, ili huyu mwanafunzi wa Kristo afike mahali awe na maarifa kama ya Yesu Kristo, aweze kufikiri kama Kristo, aweze kuzungumza kama Kristo na aweze kutenda kama Kristo. Kumbuka tu kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo Mkristo yeyote basi ni lazima aishi kwa imani, na imani ya kweli ni ile imani iliyojikita kwa Yesu Kristo. Hivyo basi mafundisho ya Neema na Kweli kazi yake ni kuimarisha imani yako kwa Yesu Kristo, ili uhusiano wako na Mungu uwe ni uhusiano wa kupendeza siku zote na daima, na ili uweze basi kupata matokeo kama vile ambavyo Mungu amekusudia katika neno lake. Kumbuka tu, ukifikiri vibaya utaamini vibaya, na ukiamini vibaya utatenda vibaya. Lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukiamini vizuri utatenda vizuri, na ukitenda vizuri utapata matokeo mazuri. Hivyo fanya maamuzi kufikiri kama Kristo, na namna pekee ya kufikiri kama Kristo ni kwa wewe kuwa mwanafunzi wa Kristo na kujifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema baraka ya Abraham na maisha ya Mkristo, na tumeshaangalia mambo kadha wa kadha. Moja kwa moja basi tuende kwenye Wagalatia 3. Nakumbuka niliahidi kwamba nitatoa ombi. Basi kwa wale wote ambao wako tayari, ngoja nianze na kutoa hilo ombi kwanza kwa ajili ya ambalo tutalifanya wiki yote. Ombi hili tutalifanya katika wiki nzima. Kwa hiyo tafuta kalamu na karatasi kwa ajili ya kupokea ile ombi. Hebu tuende kwenye Wathesalonike wa pili mlango wa 3, Wathesalonike wa pili mlango wa 3 na mstari ule wa kwanza. Wathesalonike wa pili mlango wa Wathesalonike wa pili mlango wa Wathesalonike wa pili mlango wa 3 na mstari ule wa kwanza. Neno lasema, hatimaye ndugu tuombeeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu. Ngoja nitafute tafsiri nyingine, nahisi kuna tafsiri nyingine imesema vizuri zaidi. Tafsiri ya neno nasema, hatimaye ndugu tuombeeni ili neno la Bwana lipate kuenea kwa haraka na kuheshimiwa kila mahali kama vile ilivyo kwenu. Kwa hiyo sasa ombi letu linakwenda namna hii. Kama unaandika, hebu andika hivi, andika Mungu Baba. Kama unaandika, andika ili ombi. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tarudia tena, Mungu Baba, koma ama mkato, katika jina la Yesu Kristo, mkato, tunaomba neno la Bwana. Sawa, tunaomba neno la Bwana, yaani mafundisho ya neema na kweli. Tunaomba neno la Bwana, yaani mafundisho ya neema na kweli, yaenee kwa haraka, yaenee kwa haraka na kuheshimiwa kila mahali kama vile ilivyo kwetu. Kwa hiyo Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaomba neno la Bwana, yaani mafundisho ya neema na kweli, yaenee kwa haraka na kuheshimiwa kila mahali kama vile ilivyo kwetu. Basi ukifanya hilo ombi, hiyo ni sawa na Wathesalonike wa pili 3 mstari wa kwanza. Kwa hiyo ukifanya hili ombi, nataka tufanye kwa wiki nzima hii.
Wewe umelikubali neno, basi omba na wengine nao wakubali neno. Neno limekufikia wewe, omba basi na ile neno lienee. Na unavyoomba ili ombi rafiki ni zuri, kwa sababu linasababisha mioyo ya watu ifunguke, watu waweze kupokea kweli ya Kristo. Inasababisha maongezeko kwa watu ambao wataacha kuwa wanafunzi wa Musa, watakuwa wanafunzi wa Kristo. Lakini pia inasababisha na rasilimali zinazohitajika kwa ajili ya kufanya ili neno liwafikie watu wengi zaidi ziweze kupatikana. Kwa hiyo ninakutegemea rafiki, ninategemea maombi yako, ninatarajia maombi yako. Kwa hiyo naomba usimame pamoja nami. Unasema niombe muda gani? Uamuzi ni wa kwako. Ukiamua kuomba dakika 15, ukiamua kuomba nusu saa, ukiamua kuomba saa nzima, ukiamua hata kufunga ukaomba kwa mzigo, nayo itapendeza zaidi. Fikiria tukiomba watu wote katika mikoa yote, ni muda sio mrefu sana Tanzania tunaibadilisha. Na siku utakapoona kweli ya Kristo imeenea na maisha ya watu yanabadilika, utajua na wewe ulikuwa una mkono katika kusababisha litokee, kwa sababu ulitii sauti ya Roho wa Bwana ukaingia kwenye maombi, na basi watu wengi wakaokolewa, watu wengi wakabadilishwa. Kwa hiyo basi naamini utafanya hivyo, na nina furaha kwamba umeweza kuchukua hilo ombi na umeamua kushiriki ama kushirikiana nami katika ombi hili. Basi moja kwa moja sasa tuendelee na somo letu. Na nadhani pia nini ombi litakuwa posted kwenye Facebook. Kwa wale walio kwenye group la Facebook litaandikwa pale, alafu utalikuta pale. Kwa hiyo kama ukulisikia basi unaenda kwenye Facebook mara moja pale, basi utalikuta. Ili ni ombi la wiki hii. Tuko sawa? Kwa hiyo naomba uombe kweli kweli, na nitafurahi sana unapokuwa ukiomba. Kama kuna jibu lolote Bwana amekupa, aidha amekupa mstari ama amekupa kitu gani, tutumie, tushirikishe. Hayo ndio maombi ya kweli. Bwana amesema na wewe kitu, tujulishe. Kusema Bwana amesema hivi, Bwana amenionyesha hichi kwenye maono na kadhalika na kadhalika. Tukifanya namna hiyo, basi kazi ya Mungu inakwenda mbele kwa kasi zaidi. Okay. Kumbuka ombi linaposema rafiki, linasema neno la Bwana liendelee na kutukuzwa. Nilikuwa nasema kwenye tafsiri tena, ngoja nirudi pale. Bwana nikumbushie kidogo kwenye tafsiri ya neno. Biblia ya neno anasema neno la Bwana lipate kuenea kwa haraka. Naona kitu neno kwa haraka na kuheshimiwa kila mahali. Kwa hiyo ndio ombi letu. Tuko sawa? Basi tuendelee na somo letu rafiki, tuko kwenye Wagalatia 3 mstari wa 7, Wagalatia 3 mstari wa 7. Na hata ninyi mnaangalia kwenye YouTube na kwenye Facebook na wapi, hebu mshiriki kwenye haya maombi. Tuko sawa? Hakuna ambaye najua saa nyingine basi wote tunajua tuna nafasi. Haleluya. Wagalatia 3:7. Galatia 3:7 mpaka 9. Kumbuka tunaendelea na somo linalosema baraka ya Bwana ama baraka ya Abraham na maisha ya Mkristo, baraka ya Abraham na maisha ya Mkristo. Tunaanza mstari wa 7 mpaka ule wa 9. Anasema fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Sasa mstari wa 8 nimepiga nao kambi na najaribu kutaka kuchomoka ni uache, lakini saa ingine inakuwa ngumu ngumu kidogo namna hii. Angalia ule mstari wa 8 anavyosema, anasema na andiko ama neno kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani. Na nilikwambia jamani, nitarudia tena rafiki, popote pale ulipo, neno haki lazima hakikisha umepata ufahamu wa haki. Kwa sababu ya watu kutokuelewa haki. Okay, niseme hivi. Tuna sentensi iko kwenye kanisa na inatumika sana. Nasema usijihesabie haki, wacha kujihesabia haki, wacha kujihesabia haki, wacha kujihesabia haki. Na ni sentensi ambayo Wakristo wengi wanatumia pasipo kuelewa wanazungumza nini. You see? Tunapozungumzia kujihesabia haki, maana yake ni kwamba kumbuka tafsiri yetu ya haki. Tumesema haki ni uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari au kasoro ya aina yoyote. Haki ni uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari au kasoro ya aina yoyote. Kwa hiyo unapozungumzia kujihesabia haki maana yake nini? Tunazungumzia mtu ambaye anatafuta kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari au kasoro ya aina yote kwa kutegemea juhudi zake mwenyewe binafsi na kwa kutegemea mwenendo wake, na wala sio kumtegemea Yesu Kristo na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Kwa hiyo wakati wowote utakapotafuta uhalali mbele za Mungu pasipo kumtegemea Yesu Kristo, wewe umejihesabia haki. Wewe umejihesabia haki. Na najua hii inakuwa ni shock kwa watu wengi. Okay.
Kwa sababu ni eneo la muhimu sana ili lisababishe baraka ya Abrahamu ifanye kazi katika maisha yako. Ndio maana nimepiga kambi hapa. Ngoja nikupeleke mahali nikuonyeshe, twende kwenye practical, twende kwenye practical. Nitakusomea mistari mitatu alafu okay. Kwanza tuanzie mahali kwanza. Tuweke msingi. Twende waraka kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 4. Waraka kwanza wa Yohana 3:4 anasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa hiyo Biblia inasema dhambi ni uasi. Sawa? Sasa unisikilize hilo kwanza. Ama hiyo ndio tafsiri yetu ya neno dhambi. Tuko sawa rafiki? Okay. Now, twende tukasome Luka, tuangalie Bwana Yesu anasema nini kuhusiana na dhambi. Luka mlango wa 24, tutaanza mstari wa 46 mpaka 47. Hapa ni baada ya Bwana Yesu kufufuka, anaongea na mitume. Anasema akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Kwa hiyo Biblia inatueleza kabisa kwamba kupitia jina la Yesu dhambi inaondolewa. Okay. Tuende kwa sehemu nyingine. Tuende kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 2. Petro amehubiri siku ya Pentekoste, alafu waliomsikiliza wamechomwa mioyo, wanamuuliza. Kwa hiyo tuanze mstari wa 37 hadi 38. Matendo ya Mitume 2:37 hadi 38. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? 38. Petro akamwambia, tubuni. Na maana ya kutubu ni kubadilisha mtizamo, kubadilisha namna unavyofikiri. Kwa lugha ya Kiyunani inaitwa metanoia, kwa lugha ya Kiingereza inaitwa repent. Kwa hiyo anasema Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona watu wanapobatizwa katika jina la Yesu, watu wanapotia imani yao kwa Yesu Kristo, wanapata ondoleo la dhambi. Okay. Twende kwenye Matendo ya Mitume 10. Tutaelewana tu. 10, nianze mstari wa 38. Petro amekwenda nyumbani kwa Kornelio, anahubiri Injili. Kwa hiyo tuanze mstari wa 38 hadi wa 43. Anasema hivi: habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. 39. Basi nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. 40. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndio sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Sasa sikia 42. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu, yani Yesu, ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. 43. Huyo manabii wote, huyo nani? Huyo Yesu, huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Kwa hiyo ushahidi wa tatu unaonyesha kwamba dhambi inaondolewa pale ambapo mtu analiamini jina la Yesu. Pale ambapo mtu analiamini jina la Yesu. Unapoliamini jina la Yesu, Biblia inasema dhambi yako inakuwa imeondolewa. Sasa nataka ni kuchallenge, maana kumbuka imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Ni kusadiki kabisa uwepo wa mambo yasiyoonekana. Ndio maana ya imani.
Na ndio maana nakwambia imani yako inajikita kwa Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo imani yangu inapokuwa katika jina la Yesu, Biblia inasema wazi kabisa dhambi yangu inakuwa imeondolewa. Dhambi yangu inakuwa imeondolewa. Sasa swali nalotaka kuuliza sasa hivi, wewe unayenisikiliza, je, sasa hivi hapo ulipo unaliamini jina la Yesu ama hauliamini? Je, umeshamfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ama bado? Kama jibu lako ndio, kwamba yes, mimi nimeshamfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kama jibu lako ni ndio kwamba naliamini jina la Yesu kwamba ni jina lipitalo majina yote, napenda kukuhakikishia mpendwa, Biblia inasema kwamba dhambi yako imeondolewa, hauna dhambi. Sasa baada ya kusema hayo, tupige hatua kidogo. Wakati unafanya maombi yako ya rehema ama kabla ya kulala, nafahamu Wakristo wengi kabla ya kulala wanaungama dhambi zao, wanaomba msamaha wa dhambi zao kabla ya kulala. Na ukiwauliza kwa nini wanafanya hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu wanaamini kwamba unaweza kuta nimemkosea Mungu kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda, na uwezekano wa kufa mimi usiku huu ni mkubwa mno. Kwa hiyo kwenye akili zao wanaona ni nyepesi zaidi kufa usiku kuliko mchana. Si. Kwa hiyo wanafanya maombi ya insurance. Kwa hiyo kinachowasukuma waombe msamaha kwa Mungu ni just in case nikifa usiku nisiende jehanamu, lakini niwe na uzima wa milele. Hicho ndicho ambacho kinawasukuma kwamba naomba ili dhambi zangu ziondoke. Sasa tukiwa na hilo kichwani, twende Yohana mlango wa 3 na mstari wa 18. Yohana 3:18. Angalia anavyosema. Anasema amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo anasema anayeliamini jina la Yesu hahukumiwi, asiyeliamini jina la Yesu amekwisha kuhukumiwa. Kwa nini? Kwa sababu ninapoliamini jina la Yesu dhambi yangu inaondolewa. Sasa nakuuliza swali hili, hapo ulipo rafiki, unaliamini jina la Yesu ama uliamini? Kama unaliamini jina la Yesu, maana yake ni kwamba dhambi yako imeondolewa. Kama hauliamini jina la Yesu, dhambi yako ingali ipo pamoja nawe. Na kwa maana hiyo, kama unaliamini jina la Yesu hauingii hukumuni. Lakini kama hauliamini jina la Yesu unaingia hukumuni. Lakini kama unaliamini jina la Yesu hauingii hukumuni. Sasa nakuuliza tena rafiki, wewe hapo ulipo unaliamini jina la Yesu ama hauliamini? Okay, tunapiga hatua. Kwa hiyo unavyoingia usiku kuomba msamaha, naomba nikuulize swali, kabla ya kuomba msamaha wakati huo unakuwa unaliamini jina la Yesu ama hauliamini? Unaambia of course naliamini jina la Yesu. Kama unaliamini jina la Yesu kabla ya kulala, dhambi yako inakuwa ipo ama imeondolewa kufuatana na neno? Unafahamu kufuatana na neno dhambi yako imeondolewa. Kama dhambi yako imeondolewa, huwa unaomba msamaha wa kitu gani? Huwa unaomba msamaha wa nini? Sasa stop hapo hapo. Unasema inawezekana nimefanya dhambi kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Okay, stop hapo hapo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wengine huwa mnaomba msamaha hata kama hamjakosea. Principle yangu, kanuni yangu inasema hivi: ukinipita ukanikanyaga vidole, nikipita sasa nikakanyaga vidole na kuomba msamaha hapo hapo, nakwambia ndugu, samahani nimekukosea. Kwa hiyo kama na wewe umemkosea Mungu, mwambie samahani pale pale. Kwa nini unarundika mpaka usiku? Sasa unapofanya maombi usiku kabla ya kulala, ama asubuhi wakati umeamka, ama mnapoenda kwenye ibada zenu, kwamba mnaomba msamaha wa dhambi ili mrudishe uhusiano na Mungu, then ninyi mnajihesabia haki. Imani yenu haiko kwa Yesu Kristo tena. Kumbuka, imani yako ikiwa kwa Yesu Kristo, maana yake ni kwamba dhambi yako imeondolewa. Anasema kila anayeliamini jina la Yesu dhambi yake imeondolewa na kwamba haingii hukumuni. Kwa hiyo kama unaliamini jina la Yesu kufuatana na Matendo ya Mitume 10:43, dhambi yako imeondolewa. Lakini pia kama unaliamini jina la Yesu kufuatana na Yohana 3:18 ni kwamba hauingii hukumuni. Na kwa maana hiyo ninamtegemea Yesu kunipatia uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Ndio anasema kwa jina lake, kwamba ninaamini kwamba Yesu na jina lake ana uwezo wa kuondoa dhambi zangu. Ndio maana nimeachilia imani kwake. Kwa nini? Miaka 2000 iliyopita Yesu alikufa msalabani, akamwaga damu yake, ikaniosha, ikanisafisha na uovu wote na udhalimu wote na uchafu wote. Kwa hiyo imani yangu iko kwa Yesu. Ingekuwa ni tabia yetu na mwenendo wetu ndio unaotupa wokovu, wewe unawezaje? Kwa nini? Okay. Kama unategemea mwenendo wako, una tofauti gani na Myahudi na Mhindu na dini nyingine? Una tofauti gani wewe Mkristo? Nini tofauti kati ya Ukristo na Uyahudi?
Nini tofauti kati ya Ukristo na Uislamu? Nini tofauti kati ya Ukristo na Uhindu? Tofauti ya Ukristo na hizi dini nyingine ni kwa sababu sisi tunasema uhusiano wetu na Mungu tunaupata kupitia Yesu Kristo, sio nje ya Yesu Kristo. Kwamba uhusiano usiokuwa na dosari na Mungu tunaupata kupitia Yesu Kristo. Ndivyo ambavyo Biblia inatuambia. Kwa hiyo swali ni hili, kama mmekutanika kanisani Jumapili, mmekusanyika pale kwa jina la nani? Utaniambia tumekusanyika kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kilichowafanya mkakutanika Jumapili ni kwa sababu mnamwamini Yesu. Okay, kama unamwamini Yesu kufuatana na neno, dhambi yako ipo ama imeondolewa? Unafahamu kufuatana na neno, anasema kwa kuwa unaliamini jina la Yesu dhambi yako imeondolewa. Lakini kanisa linafanya nini? Tunaanza kuomba, kuungama dhambi tena. Tunaanza kuomba msamaha wa dhambi. Kwa sababu gani? Tumeingia kwenye kujihesabia haki. Tumekataa kupokea haki inayopatikana kwa imani. Na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mwanadamu mmoja, Kristo Yesu. Sio maombi yetu, sio sala zetu, sio sadaka zetu. Kornelio, ukisoma kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 10, Kornelio alikuwa anatoa sadaka nyingi. Alikuwa anamwomba Mungu daima, alikuwa ni mchaji wa Mungu, ni mtu mkarimu, lakini bado haikutosha. Mungu akatuma malaika aende akamwambie, kamuite Petro. Petro akija atakwambia akupasayo kufanya. Petro anakuja anamhubiria Injili, anamwambia Kornelio, kila aliaminie jina la Yesu atapata ondoleo la dhambi. Dhambi ambazo umekuwa unataka ziondoke, haziondoki kwa wewe kutoa sadaka nyingi, haziondoki kwa wewe kufunga, haziondoki kwa wewe kufanya maombi, zinaondoka kwa sababu ya imani iliyo katika jina la Yesu. Na hapa nasikitika kusema kwamba Wakristo wengi wamepotea, wameacha njia, wanajihesabia haki. Anaenda anafanya maombi ya rehema wiki moja, siku 7, maombi ya rehema ama maombi ya utakaso, aka utakaso. Hayo hayakupi uhusiano na Mungu. Kinachokupa uhusiano na Mungu ni imani yako kwa Yesu Kristo. Dhambi inaondolewa kwa sababu ya imani yako kwa Yesu Kristo, sio kwa sababu ya kitu kingine chochote. Na hii ndio inaitwa Injili, ndio inaitwa habari njema. Wewe rafiki unafahamu, unanisikiliza, una makosa mangapi, una dhambi ngapi zinakusumbua umeshindwa kuziacha? Kila siku unahangaika nazo, unaomba rehema haiishi, unasema nitaacha, sitarudia tena. Kabla jua halijakucha umesharudia tena. Unasema sitatukana tena, umeshatukana. Sitakunywa pombe tena, umeshakunywa pombe. Unafahamu una korokoro chungu mzima, umejitahidi kuziacha miaka na miaka, umeshindwa. Kwa nini dhambi inakutawala bado? Kwa sababu imani yako hujaitia kwa Yesu. Siku utakapoelekeza imani yako kwa Yesu, ukaamini kwamba ninapomwamini Yesu Kristo dhambi inakuwa imeondolewa, maana yake ndio nguvu ya dhambi itavunjwa katika maisha yako siku hiyo. Ndio nguvu ya dhambi itakapoondoka siku hiyo katika maisha yako. Bila hivyo dhambi itaendelea kuwa na nguvu juu ya maisha yako. Siku utakapomwamini Yesu Kristo kwamba kweli yeye ndiye anayekupa uhusiano na Mungu, kwamba Yesu Kristo yeye ndiye anayekupa uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari wala kasoro ya aina yoyote, kwamba imani yako kwake ndio inaruhusu wewe na uhusiano, na hivyo uhusiano huo unaruhusu baraka ya Abraham kuja katika maisha yako, ndio siku ambayo utakuwa umeanza kutembea katika haki ya Mungu. Lakini ukiwa unategemea mwenendo wako na tabia yako ili uwe na uhusiano na Mungu, hiyo tunaiita kujihesabia haki. Na wewe unafahamu kabisa wakati unakuwa ulikuwa unapaje, unasema haki ya Mungu vile. Haki ya Mungu maana yake ninakuonyesha kwamba kuna haki ya Mungu na kuna haki ya kibinadamu. Haki ya kibinadamu ni kujihesabia haki. Hakuna jina lingine chini ya mbingu tupasalo kuokolewa kwalo, tupasalo kupatiwa uhusiano na Mungu isipokuwa jina la Yesu. Sio dhehebu lenu, sio tabia yako, sio mwenendo wako, sio kufunga kwako, sio kukesha kwako, ni jina la Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo tusifunge, no, tunafunga baada ya nini? Kwa sababu tuna uhusiano na Mungu, tunataka kufunga ili tuwe na ushirika mzuri na Mungu. Tunamtolea Mungu kwa sababu tunampenda. Tunafanya maombi kwa sababu hiyo ndio shauku yetu na kiu yetu, ndio muda wetu wa kufanya ushirika na Mungu. Lakini hatusemi kwamba kwa maombi, kwa fungu la kumi, kwa sadaka, kwa mkesha ndio inatupa uhusiano na Mungu. Uhusiano wetu tunaupata kupitia Yesu Kristo. Narudia hichi kitu tena na tena kwa sababu ni muhimu. Bila hivyo baraka ya Bwana haiwezi kufanya kazi katika maisha yako. Nadhani umenielewa rafiki. Tunaishi maisha ya utakatifu kwa sababu ya matunda ya uhusiano wetu na Yesu Kristo. Tunaishi maisha ya kushinda dhambi kwa sababu ya uhusiano wetu na Mungu kupitia Yesu Kristo. Tunaishi maisha ya furaha na amani na watu wote kwa sababu ya uhusiano wetu na nani? Na Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo ndio msingi wa kila kitu. Shika sana hilo. Kumbuka, katika kila jambo unalolitenda au kulinena, fanya katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tupate break, tukirudi tutamalizia.
Piga simu sasa kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi kinachoitwa Dira ya Ustawi wa Mkristo. Ofa hii ni maalum kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Unaweza kupata kitabu hiki kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 11,999 tu. Kupata nakala yako piga simu sasa 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Piga simu kupitia kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo. Mwalimu Huruma Gadi atakupatia majibu kwa nini watu wengi waliookoka wanapitia changamoto za afya, uchumi na fedha, na utawezeshwa kujua siri itakayokufanya uwe na riziki za kila namna siku zote, itakayosababisha kiwango chako cha ukarimu kuongezeka, na pia imani yako itajengeka na kufanya utembee katika maisha ya afya, ustawi na ushindi kila siku, kila saa na kila dakika, pamoja na kuimarisha ushirika wako na Mungu kama Baba kupitia Roho Mtakatifu.
Rafiki, baada ya hayo mapumziko mafupi, kama umenisikiza unasema kumbe nilikuwa najihesabia haki pasipo kujijua. Kumbe ninapomtegemea Yesu ndio haki inayokubalika na Mungu. Basi fanya maombi yafuatayo yatoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema inayomhusu mwanao Yesu Kristo. Naamini kuwa ni mwana wako, alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kuomba, tuweze kusimama na wewe na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema ya Mungu ambalo linaweza kukuza na kufanya ufikie cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Basi mpaka hapo tumefika mwisho rafiki. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.